Nasaha zake kwa hisia kali kiasi kwamba ameshindwa kuendelea. Wakati tunatamatisha, atatufungia mzee wetu kipenzi chetu Sheikh Jongo ambaye tunaye hapa tangu muda mwingi, na umma upo mbele yako shekhe wetu kipenzi chetu, kusikia nasaha ambazo utaupatia. Tafadhali mashkura maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ad-dinu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ad-dinu husnul khuluq, dini, kukamilika kwa dini kwa mtu ni kuwa ana tabia njema. Na hapa mashekhe wote na hata wasiokuwa mashekhe, wabunge wamekuwa wakiadid, wakihesabu mema tabia njema za marehemu Sheikh Isa Muhammad toka asubuhi. Tena wamehesabu bila ya kutikisa chupa, bali chupa zilikuwa zinamimina tu, maana wakati mwingine ikiwa hamna unatikisa labda, na ile takalluf. Hakuna aliyetakallaf katika kueleza maadili ya Sheikh Isa, bali alikuwa anamimina tu. Hii maana yake Sheikh Isa amenali saada ya kupiga hatua kubwa katika maadili. Kwa hiyo Sheikh Isa ameondoka akiwa na dini, dini ya Kiislamu. Mimi sina cha kusema ila naomba dua ile ambayo wema wote wameiomba hiyo, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Dua hii naiomba kwamba Mungu amfishe Maalim Isa, na mimi sina haja ya kumwombea pepo. Wale wema hawakuomba pepo, wamesema tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, ni uwe ili hali nikiwa Muislam na unilahikishe, uniunganishe na wema. Mimi imani yangu Sheikh Isa Mwenyezi Mungu atamuunganisha na wema, na akishamuunganisha na wema, popote watapokwenda wema hao, hata wakenda katika jahannam, jahannam itabadilika itakuwa pepo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam,